Waziri wa Afya Daktari Susan Nakhumicha leo aliliongoza taifa katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani katika chuo kikuu cha Kibabii, ambapo alitoa onyo kwa wanaume wanaowadhulumu wasichana wadogo nchini. Ujumbe ulioungwa mkono na bingwa wa mbio za mita 100 duniani Fredrick Omanyala.
We are also faced with the challenge of stemming new HIV infections among adolescents and young people aged 15 to 24 years. These infections are primarily driven by the layered challenge of adolescent pregnancies and sexual and gender-based violence, now dubbed the triple threat.
My message to the youth, live a purposeful life. I understand the body wants a lot of pleasure. Tuachane na wasichana wamalize shule. If you love kids who go to school, please buy your wife a school uniform. Mnunulie school uniform, hata kama ni zote za hii country. Every day she changes, ukikuja home unaona wife amevaa school uniform, unafurahi. So please, let's leave children who are in school.
Daktari Susan alisema kuwa Kenya imefanya maboresho makubwa katika kuzuia maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto, lakini akawataka wanaume wenye virusi vya ukimwi kutumia dawa, kwani kiwango cha wanaume kukataa kutumia dawa bado kiko juu.
We will leverage on digital solutions to enhance our prevention and treatment programs. Ladies and gentlemen, Kenya recently joined other member states in a global alliance to end AIDS among children and adolescents. While HIV is no longer a death sentence, prevention of the disease remains the best viable option. We must invest in our response to eliminate mother-child transmission of HIV. Over. HIV cases increased by 7.5% in 2021. That is not a good thing, my fellow countrymen. While women and girls continue to bear the brunt of the new HIV infections, the treatment outcomes for men and boys remain poor. This is not good. And I can tell it is the truth because I know the men, they have to be reminded to do many things.
Nchini Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 1.4 wanaishi na virusi vya ukimwi, ilhali walioathirika zaidi ni wanawake wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 28. Hivyo waziri akitoa uhamasisho wa kuzuia maambukizi kwa kutumia kinga au kujiepusha na vitendo vya ngono.
The age group that is most affected with the new infections is 15 to 29 years. And girls and boys, let me tell you, the cost of P2 is much more than the cost of a condom. And in fact, you can never get P2 for free, but you can get a condom for free. Therefore, as the young population, you have a choice. And to assist the government and the citizens of Kenya in managing this pandemic. Lakini mimi kama mama Mkristo, if you can abstain, the better for you.
Katika hotuba yake, gavana wa Bungoma Ken Lusaka alitaka kila mmoja kujua hali yake ya ukimwi ili kujikinga na wengine dhidi ya ugonjwa huo.
Remember last time when I was a governor, I challenged people to that we do a public testing of HIV. When I looked behind, the line was not there. Everybody had disappeared. I was the only one. I want to encourage you that it's important to know your status. Because when you know your status, if you are positive, you will not infect others. If you are positive, you will be more careful in the way you operate.
Bungoma ikiwa mojawapo wa kaunti zenye maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi, Gavana Lusaka aliyataja magari mazito ya kibiashara yanayosafirisha bidhaa kwenda nchi jirani kuwa chanzo kikuu cha maambukizi hayo.
Bungoma is strategically located because we are on transit, and that's why the numbers have been going up. And therefore, you've just come here as a wake-up call to see what we can do to address this problem.
Wakati siku ya ukimwi duniani ikiadhimishwa kote duniani, Kenya imerekodi kupungua kwa maambukizi kwa asilimia 58 kila mwaka tangu mwaka 2010.
Working together in our HIV response yielded a 58% decline in annual AIDS-related deaths from 52,964 in 2010 to 22,373 in 2021.
Mimi ni Peter Pas.